شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku adhim kweli. Kwanza kukutana na mashaikh wakubwa kama hawa na nikawa nao, hii ni baraka kubwa kwangu. Sheikh, tulikutana mara ya kwanza mwaka 2016, nilikuwa nazindua msikiti wa kwanza kabisa na madrasa katika wilaya hii kama sitakosea, na ikawa ndio msikiti wa kwanza. Na alhamdulillah leo tumekutana tena baada ya miaka 7. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Leo tumezindua Masjid almarhum Sheikh Salum bin Ali Ar-Rawahi. Huyu ni nani? Huyu anakuwa ni babu wa mke wangu. Ni babu wa mke wangu, na projekti hii aliijenga ni watoto wake huyu bwana marehemu, na wamekuja kutoka Abu Dhabi na wako upande wa wanawake. Lakini sio tu, pamoja na ami yangu yuko hapa, Ami Suleiman, yule kule bwana amekaa kwenye kona kule. Kwa yule bwana unayemuona pale pamoja na mke wake ndio wafadhili wakuu wa projekti hii, na wametokea Abu Dhabi, lakini wale wote wazaliwa Usukumani. Kwa hiyo Kisukuma wanakipiga. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwao kwa kuweza kutimiza hizi ndoto ambazo zimetimia leo. Lakini projekti hii kama mlivyoona ni juu na chini, msikiti juu na chini, na inachukua watu mpaka 700 kwa pande zote mbili mpaka 1000, na ina sehemu ya kuoshea maiti. Na pia kuna nyumba ya imamu tunajenga hivi sasa ambayo ni self container, inshallah itamalizika ni pengine katika mwisho wa mwezi huu, na baada ya hapo tutaanza kujenga madrasa ya Qur'ani kwa upande wa nyuma. Na inshallah kama tulivyosema, ili msikiti huu uweze kujiendeleza, tutajenga maduka kwa mbele tupate kuyakodisha, na ile pato la maduka liweze kutizama msikiti huu katika usafi na kupatikana mshahara wa imamu na kadhalika. Na katika khutba Sheikh ambaye amezungumza mambo mengi sana kwamba misikiti nyumba za Mwenyezi Mungu na kuna shura katika misikiti. Kwa hiyo nikasema kwamba jambo moja muhimu sana, masheikh wameshasema hapa hatutaki kuwa kuna ugomvi. Kwa hiyo wana kijiji ambao mlikuweko hapa mkishirikiana na mashaikh, nyinyi ndio mtakayekuwa mtakafanya shura kuchagua imamu gani ambaye anayefaa kuwa imamu na shekhe gani ambaye anafaa kuwa shekhe. Mimi siwezi kumchagua shekhe yote, bali mimi niko tayari kutimiza yale ambayo yanafaa, kwa sababu nyinyi ndio ahli al-mantaq, nyinyi ndio watu katika sehemu hii mnayajua mazuri ya kila kitu. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa kuhudhuria leo, mashallah zaidi ya watu 500 wamehudhuria. Hii ni furaha kubwa sana, Lakini tunataka tumwombe dua na huyu marehemu kwa kupata watoto ambao wakamfikiria yule baba yao huko aliko. Leo kuna wazee wengi wameshatangulia mbele ya haki, lakini watoto wamejisahau, na pengine anapokuja mali ya urithi wakagombania na wakasahau. Lakini leo wameweza kujitolea ndugu zetu, huu msikiti kujengwa, huu msikiti umesimama si chini ya milioni 400. Kwa hiyo wamejitolea kwa lillah subhanahu wa ta'ala. Shukrani zao Allah atawalipa, na inshallah sadaka hii ambayo imetolewa kwa ajili ya baba yao imfikie marehemu kwa alipo, iwe ni katika sadaka tijaria kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan bana Allah qasra fil janna, na iwe ni moja katika kusuru ambazo huyu baba au babu yangu atajengewa na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na watoto wake ambao walijitolea katika pesa zao wakaona bora waweke katika mifuko ya Kiislamu.